Tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Father Gate.
Father Getty, Father Getty, Father Getty, na Dr. Fadhili Emili. Father Getty, Father Getty, Father Getty, na Dr. Fadhili Emili.
Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Father Gate. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.
Father Getty, Father Getty, Father Getty, na Dr. Fadhili Emili.
Ni zaidi ya miaka 40 tokea sinema ya Yesu iliyoigizwa na Brian Deacon, mwigizaji ambaye watu wengi wa kizazi cha siku hizi huamini kuwa ndiyo Yesu Kristo. Filamu hiyo imekuwa ikiendelea kuboreshwa kadiri miaka inavyozidi kwenda, maboresho ambayo yanahusisha picha na hata uchanganyaji wa sauti. Na leo nimekuwekea upate kufahamu mfumo mpya ambao unafanyika kwenye filamu hiyo ili iendane na teknolojia za sasa na isichuje. Mwandishi ni Omar Zongo. Jesus, filamu ambayo ndio imevunja rekodi na inaongoza duniani kwa kutafsiriwa kwenda lugha nyingi, kwani kwa mujibu wa kitabu cha kumbukumbu cha Guinness, yani Guinness World Record, filamu hiyo imetafsiriwa kwenda lugha 1197 tofauti duniani kote na kutazamwa na zaidi ya mara bilioni 1, huku watu zaidi ya milioni 2 wakiokoka kutokana na kutazama sinema hiyo. Utengenezaji upya wa filamu hiyo ulihusisha kupitia frame moja baada ya nyingine. Sekunde moja ina takriban frame 24, yaani kwa lugha rahisi picha 24 ndani ya sekunde moja, ambazo zilitengeneza mtiririko wa muondoko na hivyo kufanya jumla ya fremu 173,000 kupitiwa moja baada ya nyingine, na kisha kuihariri upya na kusawazisha rangi ili iendane na mfumo wa kisasa. Kwa upande wa sauti, mfumo wa 5.1 surround system ndio ambao umetumika, huku maeneo mengine yakiongezwa sauti kulingana na utayarishaji wa kisasa ulivyo kwa kizazi cha sasa. Kupitia maboresho hayo ya filamu hiyo ambayo imepewa jina la The Jesus Film, inakuwa ya kipekee kama ambavyo wakati inatengenezwa miaka zaidi ya 40 iliyopita ilikuwa na mashiko kwa ulimwengu wote kutokana na namna ilivyoandaliwa, kutayarishwa na kuongozwa. Filamu hii ilipotoka miaka 40 iliyopita kwa kweli ilikuwa mbele sana, yaani imeendelea kuliko filamu nyingi za enzi hizo. Mkurugenzi mtendaji wa Jesus Film Project ameeleza akisifia namna ilivyosukwa ikasukika, ambapo kila kilichoigizwa kimetoka kwenye Biblia na ilipitiwa na wachungaji na wanazuoni zaidi ya 450 ili kujiridhisha dhidi ya upotoshaji. Brian Deacon, mwigizaji ambaye katu hatosahaulika kwa wasifu aliouonesha, mara nyingi alikuwa akichanganywa na Yesu, hasa kwa watu ambao wanatazama filamu hiyo bila kuwa na rejea ya mafundisho. Na licha ya kwamba filamu hiyo imetazamwa na wengi ulimwenguni, ni watu wachache tu nchini Marekani ambao wameiona tokea kupikwa mnamo mwaka 1979. Inaaminiwa kuwa watu wengi zaidi wameiona, na katika maboresho yake ambayo yalianza kufanyika tangu mwishoni mwa mwaka 2013, nakala moja ya DVD ilijumlisha lugha ya Kiingereza, Kispanish, Kikorea, Kiarabu, Kifaransa, Kijerumani, Kivietnam na Kimandarin. Machi 2014 ndio mwezi ambao filamu hiyo ilianza kutazamwa kwenye majumba ya sinema ulimwenguni, ambapo kufikia mwezi April filamu hiyo ilikuwa imewekwa pia kwenye mfumo wa DVD na Blu-ray. Wengi wamekuwa wakijiuliza kwa nini filamu hiyo haichuji, pasina kufahamu kwamba kila mwaka ama kila baada ya maadhimisho ya miaka kadhaa basi inafanyiwa maboresho ili kuendana na teknolojia ya wakati huo. Niliye peruzi na kukuletea makala hii naitwa Omar bin Zongo. Asante.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Father Gate.
Father Geti, Father Geti, Father Geti, na Dr. Fadhili Emili. Father Geti, Father Geti, Father Geti, na Dr. Fadhili Emili.
Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Father Gate. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.
Father Geti, Father Geti,